Swali ambalo nitalitanguliza, Bwana Cyrus.
Naam.
Mwaka 2012 mwezi Machi.
Naam.
Tulitangaza ya kwamba kuna mafuta Turkana.
Yes. Kwa kweli hatukutangaza tu, ni hali ni kwa kweli mafuta ipo kule Turkana.
Tuachie hapo.
Nadhani swali ni kwamba inakuwaje tunaleta mafuta kutoka nje na hali mafuta yanafaa kuwepo hapa na bei yanazidi kuwa juu.
Mafuta tunayo na bei iko juu
Nadhani nitalijibu swali hilo kwa kupatia mfano pia. Nchi ya sita kwa kuzalisha mafuta ulimwenguni ni nchi ya Nigeria. Nchi ya sita ulimwengu mzima kuzalisha mafuta ni nchi ya Nigeria. Bei ya mafuta Nigeria inazidi bei ya mafuta hapa Kenya. Hata nyakati fulani haipatikani.
Hata hivi kwa jana alikuwa anaangalia taarifa, kuna uhaba mkubwa wa mafuta kule Nigeria.
Na ni ndio nchi ya sita ya kuzalisha mafuta. Na pia pamoja na kwamba mafuta hayapatikani, lakini ikipatikana bei iko juu zaidi yetu hapa.
Shida nini?
Shida ni nini? Swali nzuri. Mimi nakufahamisha hivyo mwanzo, kama sisi hapa mafuta tunayozalisha hapa nchini kwamba haiwezi katosheleza kujenga kiwanda ya kuweza kusindika hiyo mafuta. Maanake itakuwa ni gharama kubwa sana iwapo nchi jirani zote zingelikuwa na uwezo wa kuleta mafuta ama ya kuzalisha mafuta, tungelikuwa na kiwanda hapa. Kwa hivyo mafuta tunayopata katika kwa nchi hii yetu kule Turkana ni mafuta ambayo hayatoshelezi kuweza kuwa na kiwanda. Ni unaona hata nchi yetu nchi jirani ya Uganda wako na mafuta mengi, lakini wanapeleka nje kule kufanya nini? Kwa kusindikwa na kuwa processed, alafu kisha inarudi. Umeelewa? Maana itakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hivyo kile tunapata sisi ni mafuta kiasi kidogo tu ya kuweza kupeleka nje.
Yanatoka pale Turkana.
Kutoka Turkana Yanapelekwa nje.
Yanapelekwa nje.
Alafu kisha inaregeshwa kama process. Hatuwezi kuwa na kiwanda hapa, maana itakuwa ni gharama kubwa sana. Umenielewa? Hasa ndio tatizo. Umenielewa? Na nakupatia mfano pia, nchi jirani wako mafuta mengi kutushinda, lakini wanaipeleka nje. Umeelewa? Ili kwamba iweze kuwa processed kule nje ndio kisha ikaregeshwa kama diesel, kama petrol, kama mafuta ya kupikia na kama pia mafuta taa.
Bwana.